Majina naitwa Sefu Sefu kutoka Kidongo Arena. Idea ya Kidongo Arena ilianzia kwanza, mtaa wetu ulikuwa hapo nyuma kidogo ulikuwa hauna sana matukio ya kimpira mpira au matukio ya kimichezo michezo. Kwa hiyo tulienda kwa muda wa miaka kadhaa ikiwa ipo hivyo na ukawa kidogo una sifa mbaya mbaya, lakini kadri muda unavyozidi kwenda mambo yanazidi kubadilika. Ikafikia muda tukaona kama vijana, kwa sababu vizazi vinabadilika, tukaanzisha vitu kama hivi vinavyohusiana na michezo michezo, na hapo ndipo tukaanza kuweka banda la mpira ambalo liliitwa Kidongo Arena.
Na labda tuambie Kidongo Arena kwa mtu ambaye hajui inapatikana wapi na inafika kaka vipi?
Kabla sijafika huko, kwanza huu mtaa wenyewe ni almaarufu kama Kidongo Chekundu. Kwa hiyo wakati tumejenga kibanda chetu, ilikuwa ni kibanda tu cha watu kukaa watu kadhaa, lakini watu wakaja wakakaa wengi, tukabomoa tukajenga, wakawa wengi wakawa wengi, lakini mwisho wa siku watu wakatupokea zaidi, na kwa sababu mtaa wetu unaitwa Kidongo Chekundu, basi hao hao wadau wenyewe ndio walisema hapa pataitwa Kidongo Arena. Hapo ndipo tulipoanzisha Kidongo Arena. Kidongo Arena ipo Chinangali, karibu na mtaa wa Hijra au karibu na mashine tatu, au mtu ambaye anatoka mjini ni rahisi kufika. Akifika mtaa nani karibu na kwa Wakorea atafika Kidongo Arena. Anayetoka Chamwino, anayetoka Nkuhungu, Chang'ombe, Kizota, Area A, wote ni rahisi kufika, ni karibu, papo katikati, panafikika kwa urahisi.
Na labda Kidongo Arena ukiachana na tuzungumzie katika mtaa kwa ujumla, imeleta mabadiliko gani?
Kiukweli naweza nikasema imeleta mabadiliko makubwa sana. Kama nilivyokuambia hapo nyuma, vijana wengi sana kwa mtaani kwetu walikopo hawana ile issue ya kimichezo michezo sana, lakini baada ya kuleta Kidongo Arena, kwanza wenyewe kama wenyewe tayari walishaanza kuwa watu wa mazoezi, wenyewe kama wenyewe wanatafuta mechi mbalimbali, wanaenda kucheza. Na hii leo hii tunasherehekea kwenda mwaka mpya, lakini tulikuwa tuna tukio pia la kula ng'ombe, ambao ng'ombe huyo wamewachukua hao hao wadau wetu au watu wetu wa vijana wa hapa hapa ambao walikuwa wanashiriki ligi ambao ni ya ng'ombe, na mpaka wameshinda huyo ng'ombe. Na leo hii tarehe 31 kwenda tunaelekea mwaka mpya, ndio huyo ng'ombe kaliwa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni watu wamebadilika kiasi gani, wapo kimichezo zaidi, na inaleta motisha sana.
Na labda tuambie sasa, kwanza katika mwaka 2023 sawa, wadau wa Kidongo Arena unawaambia nini, lakini pia kuelekea katika mwaka 2024 unawaambia vipi?
Kwanza ofisi yetu jinsi ilivyo kwa sasa hivi au banda letu kwa ukubwa wake na kwa namna watu walivyolipokea, iwe sisi na watu wengine wa mitandaoni, tunashukuru sana. Imekuwa ni kwa ukubwa sana, lakini tunaona kuna kitu bado tunatakiwa tukifanye. Mfano watu wanatudai kama vitu kama VIP, watu bado kuna vitu, yani ni vitu vingi ambavyo wanatudai. Kwa hiyo tunaona na kwa sapoti yao tunaona tunaenda kufanya kitu kikubwa mbele, kwa maana ya kutanua banda letu. Tuna mpango kuweka kama hivyo VIP, tuna mpango wa kufungua duka la vifaa vya michezo hapo hapo ambavyo tutauza vifaa vyote vya michezo, mchezo kwa upande wa football, lakini pia vifaa vya michezo kwa upande wa ndondi, wanasema masumbwi, pia vitu vyote vitakuwepo. Nafikiri mwaka huu unaokuja, Mwenyezi Mungu akitujalia, utakuwa mwaka mzuri kwetu. Hivyo vitu tutavifanya, kwa maana baada ya kufanya marekebisho pale tunataka tufanye hiyo setup.
Kwa kweli, kusema kweli, naitwa Paulina Pasco Limo, ni balozi wa mtaa, pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi, ni katibu. Kidongo Arena toka ilivyoanzishwa ilianza kwa changamoto mbalimbali. Wameipambana wakiwa kama vijana, wakiwa na lengo kwamba wajikwamue kimaisha. Kuna mabadiliko kutoka kabla ya hapa, kabla ya Kidongo Arena kulikuwa kuna utofauti mkubwa. Yaani kulikuwa utoki saa 2 saa 3 utoke eneo unakuwa ni shida. Baada ya vijana kujitolea, hatimisi kumekuwa kuna amani, mtu akatembea, ila wapo ambao wanatoka tofauti na eneo letu wanafanya matukio. Ukionekana ni wapi Kidongo, Kidongo, basi wanajua ni wa vijana wa mtaa wetu, kumbe wametoka mbali. Kwa tunaomba nalo hilo vijana wetu wasiwekewe sana kwenye changamoto za kuonekana wewe ndio ni matukio. Tunaamini kwamba wamebadilika, nikiwa kama kiongozi wao wamebadilika. Wanaoendelea kuchafua jina ni wachache, nao tunaendelea kuwafuatilia.
Sikia furaha. Kwa jina naitwa Ahmadi Asmani. Mimi ni kiongozi wa vijana. Na mimi ndo kapteni wa timu. Na furaha na tuna Tunatumaini kwa kwamba jambo letu limeenda vizuri na tunashukuru kuwa na Kidongo Arena kwa sababu ni tunapata mwamko na tunapata mabadiliko mengi sana. Mimi kama kijana mwenzao, sawa, kitu ambacho na washauri tuungane tuweze, kwa sababu mpira sasa hivi ni kazi, ni ajira. Kwa tuweze kuungana tu pamoja ili tujipatie kipato kupitia Kidongo Arena. Ndio.